Na nawashukuru wote ambao mnaweza kutuombea, mnatuombea. Sisi tumesimama, hatuwezi kujisifu kwamba ni sisi tumesimama. Maombi ya watakatifu wa Mungu, maombi ya watu wa Mungu, dua za watu wa Mungu ndio ambazo zimetufanya tukawa hivi leo, hivi tulivyo hivi. Vile mnavyoomba na kukesha na kufunga, maombi mengi mnayoyaomba, tunapata jumbe zenu nyingi sana kwamba tunaombea watu wa Mungu, endeleeni kusimama kwa kuwa mnatuonyesha njia ya Bwana, mnatuonyesha vile Kristo ambavyo alitamani tuishi. Mungu awabariki, na sisi tutatamani sana tupite njia hiyo, ila tunawaombea. Kazi yetu sisi ni maombi. Tunashukuru sana kwa maombi hayo, na baada ya maombi tunaanza majukumu ya kwamba tuishi ili mwingine asiingie tena kwenye adhabu mbaya. Asante. Ukisoma Biblia inaelezea vizuri kwa habari ya upendo, kwamba upendo ni nini. Inasema kwamba hata utoe mwili wako uungue moto, bila upendo si kitu. Yaani utoe mwili wako kwa ajili ya mtu mwingine uungue moto, bado si kitu. Utoe mali yako yote, bado si kitu. Utoe sijui vitu vyako gani, bado si kitu. Unarudi sasa, upendo ni nini? Upendo ni kumfanya mtu mwingine asiingie kwenye shida, kujaribu kupambana mtu mwingine asiingie kwenye tatizo. Ukiona kuna mtu yuko kwenye tatizo, jaribu kumsaidia ili atoke kwenye tatizo. Kwa mfano, unakuta labda mtu yuko kudanga, labda yani ni mme wa mtu au mke wa mtu, yuko anatembea na binti ama na mme wa mtu ama na mke wa mtu. Sasa huyo mtu ikiwa utasema mwe basi bora niende nikafunge kwa ajili yake, au niende nikaungue, niungue moto, yani Mungu niunguze moto niue mimi, yani kwa ajili yake. Basi unakuta ule upendo, anakwambia ule upendo si kitu kabisa, kwa sababu unatakiwa uamke umwambie yule mtu shida yake alionayo. We ndugu, acha kudanga. We ndugu, acha kufanya uzinzi, acha kufanya ufisadi, acha. Yani wewe lengo lako, Mungu alitaka lengo la mwanadamu uende moja kwa moja umwambie huyo mtu, na asiposikia. Ndio maana Biblia inasema katika Timotheo wa kwanza 5:20, wale wadumuo kutenda dhambi uwakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Lengo la kusema mbele ya wote, lengo la kutoa klipu mbele ya wote ni ili wengine waogope, wasitumbukie tena kwenye shida ile, kwa sababu mtu akiwa fisadi humo ndani, ukijaribu kukemea, ukionya unakuta sasa kwa nini asije kunionya moja kwa moja mimi, au akiwa mhubiri, kwa nini asije kunionya mimi moja kwa moja? Unakuta kuonyana moja kwa moja inakuwa ni ngumu sana, lakini lazima huyu mtu awe afadhali. Hata kitabu cha Ezekiel kinazungumza kwamba ikiwa kuna mtu anafanya dhambi fulani, hiyo dhambi hujamwambia, anasema akifa katika hiyo dhambi, damu nitaitaka mikononi mwako. Yaani wewe ambaye hujamwambia. Kwa hiyo usije ukasema mimi sina kosa kwa Mungu, mimi najitahidi naishi kwa mema, napenda watu wote. Sio hivyo. Upendo ni kumsaidia mtu mwingine asiingie kwenye tatizo, kwa sababu atakapozini na mke wa mtu, yule atakayemkuta atamuua, na akimuua hiyo damu itakuwa kwako wewe uliyekuwa unamuona, ila ulikuwa humwambii. Biblia ndivyo inavyotutaka. Inataka kama unamwona mwenzio ana shida fulani, jaribu kumuonya, jaribu kuongea naye ili asiingie kwenye ile shida, kwa sababu akiingia kwenye ile shida, wewe mwenyewe tu utaanza kusema tu pembeni kwamba hey, alafu mimi nilijua tu, nilimwambia lakini hakusikia. Nilijaribu nikasema, sio ulimwambia, ila ulikuwa unasema pembeni kwa watu wengine, ila nilijaribu kumwambia. Sasa hiki ndicho ambacho kimemkosti Mbarikiwa kunyosha mambo, kueleza wazi wazi, kuongea wazi wazi. Na ndio maana unakuta unajaribu kuvaa nguo hata kama hizi, kujaribu tu kusema free Mbarikiwa, kwa sababu hana hatia. Kumwambia mtu kosa ni Biblia. Biblia inataka useme kosa la mtu, waambie, piga kelele. Isaya 58 mstari wa kwanza, piga kelele, paza sauti yako kama tarumbeta. Tarumbeta inaongea kidogo, we acha uzinzi. Tarumbeta lenyewe linaongea bu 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 bu, kujulisha kwamba jamani, huku kuna hatari. Na ndio maana nasema piga kelele, waambie huku kuna sherehe, huku kuna hiki. Ndo kazi ya tarumbeta. Sasa unataka tu watu wa Mungu wakae kimya, na ndio maana ulimwengu umefika hivi ulivyo, na unakamata watu wa haki na kuwaweka ndani na kuweza kuwafanyia mambo mabaya na kuwafanyia mambo mabaya. Kwa sababu gani? Kwa sababu tu mtu watumishi wa Mungu wameshindwa kusimama kwenye nafasi. Sasa huyo mtu wa Mungu Mbarikiwa ambaye kaamua kusimama kwa haki, kunyosha mambo, unaweza kusema ni ujasiri. Na ujasiri yule mtu sio ujasiri ndugu, ni kuamua kutoa maisha kwa ajili ya watu wengine.
Wewe unafikiri hasara aliyoipata, mimi mtoto wangu nimepoteza hivi hivi, kauawa hivi hivi, alafu mume wangu kafungwa hivi, alafu unasema ni ujasiri tu. Sio ujasiri ndugu, kuna agizo na kuna pewa. Anasema Yeremia, nimepewa agizo na nikijaribu kutulia moyo wangu unawaka kama moto. Yaani unatamani ufe wewe, na mimi kufa sio shida. Yaani bora hata kusema ningekufa mimi wala sio shida, lakini lazima nife nikiwa natimiza agizo la Mungu. Nikwambie mtu mwingine yeyote, jaribu kuishi, jaribu kupambana na mazingira ambayo Mungu atanufaika, sio wewe utanufaika. Itakufaidia nini ukapata ulimwengu wote ukapata hasara ya nafsi yako? Yaani nafsi yako wewe, maisha yako ya leo hii, ukapambane, ukajenge majumba magorofa mengi, kila kitu ukaweke, alafu leo hii haupo, itakufaidia nini? Wanakuja watu wanatumia tena, wanagombana, wanachomana na visu, wanakuja kugombana kwa ajili ya mali yako wewe. Wewe haupo, umesindikizwa na jeneza tu na hela hawakuwekei hata 100. Ukijaribu kuwekea hata 100, hata 1000, hata ngapi, tayari utashtakiwa kwa sababu hautaki kuzika na hela. Sasa ndugu, kwa nini usitengeneze maisha yako, uhusiano wako wewe na Mungu milele na milele? Hiki ndicho ambacho kinamgharimu Mbarikiwa, na hiki ndicho ambacho kimenigharimu mimi mpaka leo nimebaki peke yangu hivi nilivyo. Si jambo rahisi kabisa. Mungu asipokuwepo katikati ya hilo jambo, ungenikuta nimeshachakaa, nimekwisha. Ingaje ni mimi mwenyewe hali yangu ni mbaya. Leo hii ukiniona hapa nimesimama ni kwa sababu ya nguvu ya Mungu tu. Unaona huyu mama, hey, anapendeza, ili huyu mama, hey, mama huyu yuko vizuri. Niko vizuri kwa sababu tu ni agizo la Mungu nimepewa. Lakini lisingekuwa agizo la Mungu ungenikuta hali yangu ni mbaya. Na hapa hali ya mwili ni mbaya sana. Yaani kiwango ambacho hata nimeenda kwenye vipimo vya aina mbalimbali na wameniambia wewe kutibika hii shida ni ngumu, haiwezekani. Wewe tutakuwa tunakupunguzia maumivu. Lakini ukienda kwa mzee Mbarikiwa mwenyewe muangalie hali yake ilivyo. Lakini tutakuja bado tutatamani tumalize katika Mungu, tukwambie ndugu, upendo. Upendo ni kukuambia makosa ili yasikuingize kwenye adhabu ya mauti. Na kama ukiingia kwenye mauti, uingie ukiwa mtakatifu, ukiwa huna hatia. Hiyo ndio itakayokufaidia, huo ndio utakaokuwa msaada wako zaidi. Na maneno mengi ya kuzungumza, lakini fikiri neno moja tu kwamba mpaka tuko hivi ni mkono wa Bwana, ni neema ya Mungu, ni uwezo wa Mungu, ni nguvu ya Mungu. Na nawashukuru wote ambao mnaweza kutuombea, mnatuombea. Sisi tumesimama. Hatuwezi kujisifu kwamba ni sisi tumesimama. Maombi ya watakatifu wa Mungu, maombi ya watu wa Mungu, dua za watu wa Mungu ndio ambazo zimetufanya tukawa hivi leo, hivi tulivyo hivi. Vile mnavyoomba na kukesha na kufunga, maombi mengi mnayoyaomba, tunapata jumbe zenu nyingi sana kwamba tunawaombea watu wa Mungu, endeleeni kusimama kwa kuwa mnatuonyesha njia ya Bwana, mnatuonyesha vile Kristo ambavyo alitamani tuishi. Mungu awabariki, na sisi tutatamani sana tupite njia hiyo, ila tunawaombea. Kazi yetu sisi ni maombi. Tunashukuru sana kwa maombi hayo, na baada ya maombi tunaanza majukumu ya kwamba tuishi ili mwingine asiingie tena kwenye adhabu mbaya. Asante.